Kwa hiyo maneno ambayo yanazunguka kwa wingi nimesema ni maneno mawili. Neno la kwanza ni neno maulid ambalo linatumika kwa wale ambao wanatumia nafasi ya mfungo sita, nafasi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwanza kuifurahia neema waliojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hili neno la kwanza maulid. Maulid neno la kwanza ambalo la kuwa limeenea wakati huo, wakati wa mfungo sita. Kisha neno la pili ambalo linakuwa pia ni kalima mutadawila, la kuwa neno nalo pia lazunguka, laenea kwenye jamii zetu, ni neno bid'a. Na hili limekuja kutoka kwa wale wapinzani ambao hawakubaliani na sherehe za kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wao wanakuwa na upande wao, wao wanadili na neno la bid'a. Kwa hiyo katika darsa yangu hii nitazungumza maneno yote mawili na kuona, je, afanye maulid, afanye sherehe za maulidi, na yule ambaye mwenye kupinga zile sherehe za maulid, je, neno la sawasawa la kukamatana nalo lipi? Nkukamatana na maulidi au kukamatana na lile neno la pili bid'a, ambalo limewekwa kwa ajili ya kutuzuia kuya sherehekea maulidi au kusherehekea sherehe ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuanzia nitaanza katika aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama nilivyokutangulizieni, amesema laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa mfungo sita ndo kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume ambaye hutokana na nyinyi wenyewe. Amekwisha kujieni mtume ambao sifa ya mtume huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupeni kwamba mtume huyu anatokana na nyinyi wenyewe. Hii ina maana ifuatayo ukija katika uchambuzi wa mina anfusikum, kwamba atokanaye na nyinyi. Jambo la kwanza katika watu wafasiri wa Qur'an na wachambuzi wa aya za Qur'an wanatuambia mina anfusikum kwamba jambo la kwanza tufahamu Mwenyezi Mungu ametuletea mtume atokanaye na sisi wenyewe kama tulivyo wanadamu, na hakutuletea mtume ambaye ni malaika wala hakutuletea mtume ambaye anatokana na majini. Katuletea mtume ambaye anaendana na mazingira yetu. Kwa lugha nyingine wakatuambia kwamba katuletea mtume ambaye naarifu hala, twaijua hali yake. Twaijua hali yake. Maana yake nini? Mwajua baba yake ni nani, mwajua mama yake ni nani, baba zake wakubwa wakina nani, baba zake wadogo wakina nani, wajomba zake wakina nani. Na ndio maana cha kwanza kusomeshwa sisi tusomeshwa sira ya mtume. Tuambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kazaliwa katika mji wa Makka. Tunaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baba yake ni fulani, tunaambiwa mama yake ni fulani, tunaambiwa ami yake alikuwa ni fulani, tunaambiwa baba zake wadogo. Zote hizi maana yake ni nini? Maana yake ni kukutengenezea wewe mazingira yule mtume ambaye unayemwamini kwamba taarif hala, waijua hali yake. Wamjua mama yake ni Amina, wamjua baba yake ni Abdallah, wamjua ami yake alikuwa ni fulani, wajua wamjua vile alivyo. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake mazuri alikuwa akisema, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mfano, hakika mimi ni mtu kama nyinyi. Tofauti iko wapi? Yeye upata wahai, sisi hatupate nini? Hatupati wahai. Lakini bwana mtume ni mtu kama sisi. Tukija kwenye swala la uwanadamu, yeye sio malaika, yeye sio jini, yeye ni mtu kama ambavyo sisi tulivyo ni watu. Tofauti yuha ilaihi, yeye anapata wahai Ndio maana sisi twamsikiliza na sisi hatupati wahai. Hili ni neno la kwanza, hili neno maulid, na huyo ndo mtume. Kwa hiyo tumeletewa mtume ambaye hutokana na sisi wenyewe, kwa maana ya kwamba tunaijua hali yake. Jambo la pili, watatamakkanuna min al-akhdh anhu, pia pana urahisi wa nyinyi kuchukua kutoka kwake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuandalia mazingira. Mazingira ya kwanza, mtume atokana na sisi, kwa maana twamjua hali yake, twajua na historia yake. Kisha jambo la pili, katuwekea mazingira ya pili kusema mina anfusikum, kwamba natamakkan, kwamba tuna uwezo minal akhdha anhu, kuchukua knowledge kutoka kwake. Pengine angelikuwa mtume ni katika malaika, tungelipata ugumu wa kuchukua knowledge kutoka kwa malaika, kwa sababu namna walivyo na sisi tulivyo ni jinsia tofauti, au ni tuko viumbe tofauti kabisa. Kwa hiyo ni viumbe ambao hatuwezi kuingiliana kirahisi. Lakini tukaletewa mtume ambaye mtume huyo atokana na sisi, kwa hiyo ikawa ni rahisi kwetu sisi yeye kuwa ni mwalimu wetu, tukajifunza kwake, ndio maana ikawa ni rahisi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuonyesha kwamba ni sisi tuna uwezo wa kuchukua kwake, akasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, atachokujieni kwacho mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi kichukueni. Kwa nini? Kwa sababu mna nafasi ya kuchukua, mna uwezo wa kuchukua, hakuna ugumu wa kuchukua kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama nahakum anhu fantahu, lakini atakachokukatazeni mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia kiacheni. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kuwakataza na mkaelewa makatazo yake na mkafahamiana katika makatazo. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu kama nyinyi. Innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mtu mfano wenu. Kwa hiyo mwaweza kuchukua, ni aweza kuwa ni mwalimu. Kwa hiyo mmepewa mwalimu ambaye sio malaika wala sio katika majini. Mmepewa mwalimu ambaye yuko kama nyinyi vile mlivyo, kwa mna uwezo wa kupokea kutoka kwake, na akawakataza mkakatazika. Lakini aya Mwenyezi Mungu ikaendelea, azizun alayhi ma anittum, mtume ambaye pia Mwenyezi Mungu anasema yanamhuzunisha yanayokutabisha. Sio hivyo tu, bali akapewa na uhisia ya uwanadamu, yuko kama nyinyi, vile ambavyo wewe wapitia misukosuko, na yeye pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi ana hisia kamili kama ambavyo ana hisia kamili ya kwamba wewe kuna mambo anakutatiza. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu kama umepewa mtume ambaye ni mtu kama wewe. Kwa hiyo anaelewa likija swala la kuumwa, ajua mwanadamu akiumwa huwa vipi, eh? Ikiwa kuna matatizo, mwanadamu akipata matatizo namna anavyovurugika. Ikiwa pana janga la wahusu wanadamu, linawakabili wanadamu, janga la maradhi kwa ujumla, na yeye sehemu ya wanadamu, ana hisia kamili na yale yanayotokea. Kwa ni mtume ambaye Mwenyezi Mungu anasema yanamhuzunisha yanayokutabisha, yale atakokupeni tabu anayahisi, yanayokupeni tabu anaye mko naye ana hisia kamili za kiuwanadamu kama ambavyo nyinyi mnazo. Lakini akasema harisun alaikum, lakini mtume huyo anakuhangaikieni, anakuhangaikieni, akutoeni nyinyi katika giza, akupelekeni katika mwanga, akutoeni katika wanadamu ambao haukukamilika, kisha akufanyeni ni wanadamu mliokamilika. Na ukisoma utakuta mengi namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mkisoma tarehe namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyowafanya watu ambao walikuwa kama wanyama, kisha akawapa utu.
Mara nyingi na kutajieni hichi kisa, mmoja wa masahaba, kutajieni mara nyingi hichi kisa kwa sababu ni kisa maarufu sana, chepesi kukifahamu. Mmoja wa masahaba wakubwa wakubwa kabisa, wale ambao tunajua masahaba wakubwa wakubwa, yake muhadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba namna walivyokuwa fil jahiliya, katika zama kabla ya nini, ya Uislamu, walikuwa na hali mbaya, walikuwa wanaua watoto wa kike kama ambavyo katika zama za Firaun wakiua watoto nini, wa kiume. Mtume kakuta watu wanyama kiasi hiko, yaani kuzaliwa mtoto wa kike ni aibu na ni tatizo katika jamii. Mtoto wa kike hana thamani katika jamii. Kwa hiyo akizaliwa mtoto wa kike mkuuawa tu. Sasa akaja watu akawafunza mtoto wa kike ni mtu, akawafundisha mtoto wa kike ni kiumbe chenye thamani, akawafundisha mwanadamu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo aliwatoa watu katika hali ya unyama. Alqawiyu kana yaakulu minhu dhaif, yule mwenye mabavu wakati huo alikuwa akishikama wanyama wa porini, wajua wanyama wa porini, mwenye nguvu bwana ndiye atakayepata chakula. Kama hana nguvu ataliwa na yeye. Wanyama ndo wanavyoishi. Kama mnyama akafikia hatua akaugua, manake hawezi kukimbia uadui wala hawezi kujitetea, ataliwa tu. Kwa hiyo mwenye nguvu anapata nafasi ya kumuonea aliyekuwa dhaifu. Kwa hiyo ile ni hali ya wanyama kawaida. Wanyama wenye nguvu huonea wale wanyama dhaifu. Mnyama akiwa mgonjwa hawezi kujitetea, basi yule mwenye nguvu wakati huo na afya njema ndo ampata chakula chake. Sasa katika zama za Bwana Mtume ilikuwa wenye mabavu, wenye uwezo ndio walikuwa wakionea wanyonge, wale walikuwa wakiwatesa wanyonge. Wanyonge walikuwa hawana nafasi nzuri katika jamii, mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawafundisha maisha ni hivi na wala si vile. Na nyinyi mwajua swala anayeswali tajiri na maskini sawa sawa tu, wote wanasujudu juu ya ardhi, wote lazima wamsujudie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tajiri na uwezo wake na mabavu yake, lakini anatakiwa msujudie nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maskini naye msujudia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote wakutania wapi? Wakutana msikitini. Wote wakutana msikitini. Tajiri na utajiri wake hawezi kusema mimi nitaswalia kwenye gari, atakuja kuswalia msikitini na uwezo wake. Kisha hawezi kusema mimi kwa kuwa nina fedha sana, nina jeuri ya kipesa, mimi siabudu sasa, simsujudii Mwenyezi Mungu. Ukishakuwa na pesa, masuala ya kuabudu yamekatika. Ataabudu, atamsujudia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tajiri ataswali swala tano, maskini ataswali sala tano. Mastajiri ataenda ardhini wakati wa kufa, na maskini pia ataenda ardhini wakati wa kufa. Tajiri atavaa nguo nyeupe vile vile sanda, na maskini vile vile atavaa sanda. Haina kwamba tajiri akitaka kwenda kwa Mwenyezi Mungu yeye atavaa nguo za dhahabu au yeye atazikuwa na jeneza la dhahabu. Kile kile tu, kama ambavyo akisujudu katika ardhi ndivyo hivyo hivyo maskini anasujudu, na kama atakavyozikwa aondoke na nyumba zake na magari yake na fedha zake, aondoka yeye mwenyewe na nguo yake, sanda yake. Basi na maskini vile vile aondoka na sanda yake. Kwa Mwenyezi Mungu tu tukutana katika hesabu. Kwa hiyo utaona kwamba haya ndo mazingira, huu ndo Uislamu. Uvi ndo Uislamu namna ulivyo. Uislamu bwana, kila kitu kiko namna hii. Bali na Uislamu katengeneza mazingira mwenye nacho asidhani kwa ncha kwake yeye tu. Tizama namna Bwana Mtume Uislamu ulivyolea, yani alichonacho asidhani. Wewe ukiwa na uwezo wa kifedha usidhani zote nzako. Kuna haki za watu katika hizo ulizokuwa nazo wewe. Wewe una fedha kweli kweli, katika hizo fedha kuna haki za watu. Katika mali unazozimiliki pana haki za watu. Kama mali yako imefikia kiwango cha kutoa zaka, ukalazimika kutoa zaka, imefikia kiwango cha kutoa zaka, maana yake watoa haki zisizokuwa zako.
Kama pana khumsi katika mali yako, maana yake watoa haki zisizokuwa zako. Kwa hiyo katika Uislamu panapokuwa katika biashara, ikifikia pahala fulani biashara yako ile, katika ile faida unapata katika biashara yako, kwa katika ile faida kuna yako na kuna ya wenzako. Maana yake nini? Maana yake kama ambavyo wewe huwezi kufa njaa na maskini hataki kufa, kama ambavyo wewe hutaki kufa kwa sababu ya maradhi na maskini naye hataki kufa kwa sababu ya maradhi. Huu ndio Uislamu unataka namna hiyo. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Hizi ndo neema, na sote tunajua neema ya kwanza katika neema kubwa kubwa baada ya mtu kuwa na afya njema kuwa Muislamu. Na huwezi kuwa Muislamu bila nani? Bila Mtume Muhammad. Yani we huwezi ukawa Muislamu eti kwa kusema mimi Muislamu ukajifanya ni Muislamu sana bila Mtume Muhammad. Mimi simsherekei Mtume Muhammad kwa sababu mimi ni Muislamu sana. Au mimi bana, mimi masala ya kumwadhimisha na kumtukuza Bwana Mtume, siwezi kumtukuza Bwana Mtume kwa kuwa mimi ni Muislamu sana. Huo Uislamu sana bila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam umeutoa wapi? Huo Uislamu wa sana kuwa ni Uislamu sana bila Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam unaotoa wapi? Kwa sababu hakuna Uislamu sana isipokuwa Uislamu uwe ni Uislamu sana, lazima uambatane na vitu viwili. Mtu akislimu uambiwaje? Aseme ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwanza atatoa hiyo. Sasa hapo Uislamu mtu akisema tu la ilaha illa Allah, mtu anataka kuslimu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kuna mambo ya kufikirika tu. Mtu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, kashakuwa Muislamu? Bado hakuwa Muislamu. Na hapa nishakusimulieni kisa cha Abu Sufyan. Abu Sufyan katika Uislamu wake ilikuwa mvigumu sana kukubali kwamba kusema wa anna Muhammadan Rasulullah. Kwa nini? Kwa sababu akimuona Muhammad, Muhammad ya kusudiwaye ni yule Muhammad ambaye alimuona yeye akikua, kisha akimchungia na mbuzi zake wakati mwingine, kisha na akimuhifadhia senti zake, kisha amjua namna alivyokuwa katika jamii ile, kisha aona vigumu huyu leo alivyokuwa, mimi nikimuona nikimlea, leo yeye ndo awe mimi niseme wa anna Muhammada Rasulullah ndo niwe Muislamu. Akasema kusema wa anna Muhammada Rasulullah fi qalbi, kwenye moyo wangu pana kitu, ilikuwa ngumu. Lakini mwisho wa siku alitamka wa anna Muhammada Rasulullah, kwa sababu Uislamu haukamiliki bila Mtume Muhammad. Yani huwezi kusema ashhadu an la ilaha illa Allah kisha ukawa ni Muislamu kwa kuacha wa anna Muhammada Rasulullah. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukijidai sana Muislamu sana bila Mtume Muhammad ni ngumu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasemaje? Bu'ithtu bikalimatain, nimetumwa kwa maneno mawili, khafifataini fil lisani, ni maneno mepesi sana kuyatamka kwenye ulimi, thaqilataini fi yaumil mizan, lakini ni maneno mazito siku ya Kiyama. Maneno gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema neno la kwanza ni la ilaha illa Allah, kisha na neno la pili Muhammadur Rasulullah. Haya ndio maneno mawili. Kwa hiyo Muislamu ndio alotumwa kwayo Mtume. Kwa hiyo Muislamu hakuna Uislamu sana kwa la ilaha illa Allah peke yake. Ili uwe Muislamu wa sawasawa na uwe ni Muislamu tabaan, sio tu wa sawasawa. Ili uwe Muislamu unahitaji la ilaha illa Allah, na hapa pembeni unahitajia Muhammadu Rasulullah. Na ukitaka kuingia katika Uislamu lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah. Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hakuna Uislamu kujiona we ni Muislamu sana bila Mtume Muhammad. Na Mtume sallallahu wanaofanya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanaosherehekea mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kwa levo hii, ni kwa kuwa bila yeye haujawa Muislamu.
Kwa kuwa bila yeye we huitwi Muislamu. Kwa hiyo kwa uchache unatakiwa utambue kwamba neema kubwa baada ya mtu kuwa na afya njema ni kuwa Muislamu. Kisha lazima utambue Uislamu wangu niendelee kujivunia na Uislamu, namhitajia Mtume Muhammad, nahitaji la ilaha illa Allah, kisha nahitajia na Mtume Muhammad. Inapokuwa anna Muhammad rasul, ndipo panakuwa pana Uislamu. Sasa ni nini maulid kwani? Ili neno la msingi. Ni nini maulid? Kwa nini mpaka ili neno liwasumbue watu? Kwani lina maana gani? Na wale wanaofanya hayo maulid wakusudia nini? Katika definition ya maulid tunaambiwa al-maulid, maulidi huwa shukrun lillahi ta'ala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisikia mtu anafanya sherehe ya maulidi, mimi leo nina familia yangu, tukasema jamani, tuna sherehe ya maulidi. Maana yake ni nini? Maana yake tunafanya shukrani ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Annahu adhhara Muhammadan fi mithli hadha ash-shahr, kamdhihirisha, katuletea Mtume Muhammad katika masiku kama haya. Kwa hiyo ni ile neema ya Mwenyezi Mungu, naishukuru neema ya Mwenyezi Mungu iliyonifanya mimi nikawa Muislamu kwa huyu Mtume Muhammad kuzaliwa katika masiku kama haya. Kama siyo yeye, leo na familia yangu tusingekuwa Waislamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sikukupeleka wewe Mtume Muhammad isipokuwa ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Kwa hiyo ilitakiwa sio neema hii ishukuriwe tu na Waislamu, wana ulimwengu wote, kwa sababu mtume aliyetumwa ila kafati nnas, kwa watu wote, ni Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndio ametumwa kwa watu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tutakuja kuona khususia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna alivyokuwa pekee kuliko mitume wengine. Kwa hiyo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala annahu adhhara Muhammadan fi mithli hadha ash-shahr, kwamba amemdhihirisha Mtume Muhammad katika mwezi kama huu. Walaysa ibadatan li Muhammadin kama yad'un, lakini haina maana kumwabudu Mtume Muhammad kama wanavyodai. Wale wana tatizo sana ndugu zetu wale mawahabi. Katika miongoni mwa matatizo yao wana matatizo makuu mawili. Tatizo la kwanza, wana tatizo la definition, kufahamu mambo. Ili tatizo wanalo. Na nyie mmesoma taarifu ya taarifu, maana yake nini? Bayanu haqiqa shay au idahu maanahu, ni kukielezea kitu kiuhalisia au kukielezea maana yake. Sasa wao wana tatizo la definition. Maana yake kukielezea kitu kwanza uhalisia wake, hawana hiyo tabia. Kisha jambo la pili kuweka maana yake wazi. Ili ni tatizo. Kwa tatizo la kwanza ni tatizo la kitaarifu, ni nini maulidi hasa? Wao wana tatizo hilo la kwanza. Kama laiti wangelijua maulidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea Mtume Muhammad, pengine lingekuwa halina mdahalo. Lakini yeye badala yake huja na taarifu yake ya mfukoni. Anataka wanakuja na vitu feki siku zote, anakuja na jambo bandia. Akija anakujaje? Anakuja na definition yake nyingine ya mfukoni, sio ile wewe ile ulokuwa nayo wewe ambayo ndio imekupa kufanyaje kutukuza maulidi. Anakuja na definition yake mfukoni, anakuja anakwambia maulidi mkumwabudu Mtume Muhammad. Huko kwenda kufanya maulidi kwenda kumwabudu Mtume Muhammad, mtume atakiwa aabudiwe. Baba, ungeniuliza mimi nisome maulidi, maulidi ni nini?
Na utaona jamii yetu vile ambavyo nao pia ndio ile tunasema ugumu wa kutokufikiri. Ndio maana nikaamua leo kuyazungumza haya maneno mawili kwamba definition ya maulidi ni nini? Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea nini? Mtume Muhammad. Ama ilo litolo bid'a pia tutakuja kulizungumza katika upande wake. Kwa hiyo Mtume Muhammad kufanya sherehe za kumtukuza Mtume Muhammad, sherehe hizo haizina maana ya kumwabudu Mtume Muhammad, haina maana ya kumwabudu Mtume Muhammad. Naam, japo tukio la kiibada, tukio la kumwadhimisha Mtume Muhammad na kushukuru neema hiyo linaweza likawa pia ni ibada. Kivipi? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniletea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihadha al-ihtifal al-bahij ataqarrabu bihi ila Allah Ta'ala. Kwa sherehe hii ya maulidi ninayoifanya ya kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, shughuli hii ya maulidi, kwa shughuli hii najikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatizo ni uelewa. Mimi ninafanya shughuli ya maulidi qurbatan ila Allahi Ta'ala, kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Naitukuza hii neema, kwani kila ibada unayofanya kwa sababu ya kukuweka karibu na nani? Na Mwenyezi Mungu. Wewe unaswali ili uwe karibu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume Muhammad, ikiwa pana alama kubwa katika Uislamu, ikiwa kuna alama kubwa katika Uislamu, alama zinazotakiwa kutukuzwa, basi ni Mtume Muhammad. Mfano, ukienda katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ile Safa na Marwa, ameizungumza katika Qur'ani, ameita katika alama, na kila Muislamu ambaye anaenda katika ibada ya hija huwa hufanya ile sa'i ya Safa na Marwa. Ile Safa wal Marwa ilikuwa haikuwa tu katika wakati wa Uislamu, ilikuwepo kabla ya Uislamu pia. Ile Safa wal Marwa ilikuwepo kabla ya Uislamu. Waislamu baada ya kuwa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawachukua masahaba zake akawapeleka kufanya ibada ya hija. Walipofika katika kipengele cha Safa na Marwa, masahaba bwana Mtume wakagoma kufanya ile sa'i ya Safa na Marwa. Kwa nini? Wakamwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hili ni la ukafiri, si tulikuwa tulifanya huko zama za ukafiri, zama za jahilia. Si tulikuwa tukija hapa tukifanya sa'i baina Safa wal Marwa, maana yake tukienda juu tumwabudu Mungu fulani, tukirudi chini tumwabudu Mungu fulani. Kwa hiyo hapa bwana Mtume hatufanyi ili hatulifanyi. Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Kwa kuwa hatulifanyi kwa kuwa jambo lilifanywa na nani? Makafiri. Tizama, pahala ni pale pale na sehemu ni ile ile waliokuwa wakifanya nani? Wakifanya makafiri. Na masahaba wakasema hatufanyi kwa sababu tulifanya wakati wa ukafiri, leo tushakuwa ni Waislamu, vipi tufanye sa'i baina Safa wal Marwa? Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Safa wal Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kujikufanya hivyo sio kujifananisha na nani? Na makafiri, sio kujifananisha na ile hali iliyokuwa kabla nini? Kabla ya Uislamu. Sasa utamshangaa mtu tu anakuja anakuambia kufanya maulidi ni kujifananisha na manaswara wanaoadhimisha siku ya kuzaliwa Isa. Waona hapa mmekuletea mfano kwamba wale waliokuwa kabla ya Uislamu na miongoni mwao walikuwa masahaba wakagoma kufanya sa'i baina Safa wal Marwa kwa sababu mkitendo kikifanyika kabla nini? Kabla ya Uislamu, katika zama za jahilia, wakiabudu miungu, kisha wakarudishwa pale pale na Bwana Mtume, wakagoma mpaka Qur'ani kateremka, inna Safa wal Marwata min sha'airillah.
Fanyeni, nyie hamfanyi kwa ajili ya kuwa amfanyi kama walivyokuwa wakifanya wao. Kweli pahala ni hapo hapo na Safa wal Marwa ndio hiyo hiyo, lakini hamfanyi nyinyi kama walivyokuwa wakifanya wao. Sasa wale wanaoadhimisha kuzaliwa kwa Nabillahi Isa, wao sherehe yao huwa ni moja ya mambo mawili: imma wanasherehekea kuzaliwa kwa Mungu au kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Muislamu anaposherehekea sherehe za Maulidi husherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Hata mtoto wa Nasari anafahamu ukimweleza maneno haya. Mtoto wa Nasari ukimweleza pana tofauti baina ya maulidi, baina ya sherehe za maulidi zifanywazo na Waislamu na zile sherehe zifanywazo na Manasara. Tofauti. Wale ukienda kwa Manasara ukiwauliza mwasherehekea nini siku ya kuzaliwa Mungu au mwana wa Mungu, nyinyi siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa ikiwa maana hiyo, maana yake ikiwa Safa na Marwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za kutukuzwa na kuenziwa, katika alama za kutukuzwa na kuenziwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wale wamepelekwa na nani pale Safa wal Marwa? Mpelekwa na Mtume Muhammad. Mtume kawaambia tafanya, kwa kuwa yeye ndiyo katika zile alama kubwa zinazopresenti Uislamu. Kwanza la ilaha illa Allah, kisha Muhammadur Rasulullah. Reception ya Uislamu ni Muhammad, ni la ilaha illa Allah. Hiyo ndio reception ya Uislamu. Kwa hiyo Uislamu kuona nkuona la ilaha illa Allah, kisha nkuona nani? Muhammadur Rasul, kisha yale yaliyokuja baada ya la ilaha illa Allah na Muhammadu Rasulullah. Sasa ikiwemo miongoni mwake hizo alama za Safa wal Marwa. Kwa hiyo katika alama kubwa kubwa ni Mtume Muhammad, ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo utaona kwamba anaisherehekea sherehe za Maulidi, wadhalika, hilo la kusherehekea sherehe za Maulidi kama mengine katika alama za Mwenyezi Mungu, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ni moja ya njia za nini? Za kumpa ucha Mungu. Ucha Mungu mkutukuza alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama we ni mcha Mungu kweli, utafanya sa'i ya Safa na nini na Marwa. Kama wewe ni mcha Mungu kweli, basi utamuazimisha nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal Qur'an, Qur'an. Kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo la Qur'an. Kukataza kutukuzwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mkwenda kinyume na Qur'an. Maajabu, pakatengenezwa fikra ambaye anayemtukuza na anayesherekea sherehe za Maulidi, huyu ndio kama hayuko katika khati ya Uislamu, yani huyu ndio yuko nje ya khati ya Uislamu. Kisha yule mwenye kupinga Maulidi, yeye ndio yuko kwenye khati ya Uislamu. Anayekuzuia kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuishukuru neema hii kubwa uliopewa na Mwenyezi Mungu, yeye ndio yuko kwenye khati ya Kiislamu. Wewe ambaye ni mwenye kushukuru neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa wewe ni Muislamu, wewe ndio hauko katika khati ya Uislamu, yani wewe ndio sio Muislamu. Wewe Uislamu wako ndio uko sawa sawa. Mwenye Uislamu wa sawa sawa yule anayekataza kumzungumzia Mtume Muhammad. Propaganda ni kupewa kitu fake ili uachane na kitu OG. Yaani wewe unanyimwa kitu original ili kupewa kitu fake. Na kuuzia simu, yani wewe nipe simu yako original alafu nikupe simu fake. Haiwezekani mwenye kushukuru neema kubwa wa mwekewa Mwenyezi Mungu anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Iwe mimi neema ya kumzungumza Mtume Muhammad nkosa, kuizungumza hii neema kubwa nkosa. Kisa basi haitoshi tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, warafa'na laka dhikrak, hakika sisi tumeinua utaji wako.
Sasa we mtu akwambia usimtaje Mtume Muhammad kwa sababu kwenye maulidi maana yake nini? Maulidi ni ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Sasa kuzaliwa Mtume Muhammad maana yake mi huenda kumtaja Mtume Muhammad. Nataka jamii nzima imtaje Mtume Muhammad. Nataka jamii nzima ishughulike na Mtume Muhammad ambaye ni nani? Warafa'na laka dhikrak. Mwenyezi Mungu asema tumeinua utajo wako. Palipo na la ilaha illa Allah pana Muhammad Rasulullah. Tumeinua utajo. Sasa ambaye anayekuja kuufisha, sasa ndo swala hapo jioni kwamba yule mwenye kuja kusimamisha ule utajo na kuuhisha ule utajo na yule mwenye kukufisha ule utajo, nani analeta kitu bandia? Yani Mwenyezi Mungu aseme warafa'ana laka dhikrak, kisha sisi tunamtaja Mtume Muhammad, wewe uje uniambie hilo ni bid'a? Wewe unataka kumfisha huyu, unataka kumfisha Mtume Muhammad, lakini mimi nataka uhishe Mtume Muhammad. Warafa'ana laka. Hivi mwafikiri aya hizi singekuwepo, maulidi yangalishakufa, yasingalikuwa na maana. Katika Qur'ani, turudi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema falladhina amanu bihi, waliomwamini mtume. Azungumzia hii bracket ya mtume peke yake, achana na la ilaha illa Allah, twende kwenye bracket ya utume peke yake, bracket ya utume peke yake. Mwenyezi Mungu anazungumzia huyo Mtume Muhammad. Angalia Qur'ani inasemaje? Falladhina amanu bihi, wale waliomwamini, sio walioamini Uislamu, waliomwamini kwanza ndio Uislamu wapitia pale, Uislamu ndio wapitia pale. Falladhina amanu bihi, waliomwamini, waazzaruhu. Jamani, neno hilo waazzaruhu, na wakamtukuza. Qur'ani karejee ili neno hili maana yake mkutukuza. Anayefanya maulidi ukimuuliza kwani wafanya maulidi, mimi humtukuza mtume bwana. Baada ya Mwenyezi Mungu ni mtume, sio babako mdogo. Baada ya Mwenyezi Mungu aliyenyanyuliwa bwana ni Mtume Muhammad, mwenye jina kubwa ni Mtume Muhammad, sio baba mdogo, sio baba mkubwa, ni Mtume Muhammad. Sasa wewe nisipomtaja mtume utakanitaja babako mdogo? Warafa'ana laka, utajo ushanyanyuliwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wale waliomwamini Mtume Muhammad waazzaruhu, na wakamtukuza. Haikutoshi, wanasaruhu, na wakamnusuru Mtume Muhammad kutokana na wale maadui ambao hawataki Mtume Muhammad yatajwe. Hataki Mtume Muhammad yaonekane. Sijui anataka aonekane nani? Wanaotaka kumfisha Mtume Muhammad. Kuzuia utaji wa Mtume Muhammad ni kumfisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha huo Uislamu wako ndo twasema huo Uislamu wako, hizo nguvu za kuwa na nguvu za kwamba maulidi mbida, nguvu hizo unazitoa wapi? Sio nguvu za Kiqur'ani, sio nguvu za kihadithi. Hizi nguvu umezitoa wapi? Za wewe bila Mtume Muhammad unaweza ukawa Muislamu kamili. Akitaja Mtume Muhammad wewe uchukie. Ndipo bwana mmoja alipoulizwa katika moja ya sherehe za maulidi, alipoulizwa akasema, bwana, sitowapinga maulidi kwa sababu katika maulidi pana munkar. Katika maulidi pana munkar. Eti kwa sababu pana maulidi kuna maovu. Haya, sawa. Likiwa embe nzima, pana sehemu pana dosari tu, tutupe embe zima liwe israfu au tukatele sehemu ya dosari. Kuna watu leo mtu anatoka anasema anaenda msikitini, lakini alichokitanguliza cha kwanza akifika msikitini alale. Kwa hiyo akifika ule muda wa swala akiswali alale. Sasa ndo tuseme sasa tusiende msikitini kwa sababu tuenda msikitini wakilala? Au tukamkataze huyu ambaye akienda msikitini alala, tuandika tangazo pale, ukishamaliza kuswali uondoke usilale. Sikuzuia mambo ya sofa.
Sasa na kwenye maulidi pia wewe waona kuna mambo wewe tokeza, sema kuna mambo kadhaa bwana tuyafanya katika hadhara ya maulidi, yale mambo bwana sio sawa sawa. Ikiwepo mojawapo bwana, kuna maulidi mengine bana hayako sawa sawa. Nini? Wakati mwingine uchanganyika wanawake na wanaume. Sala ni hilo. Basi pana na maulidi mengine hayana kuchanganyika kwa wanawake na nani? Au fanya yako tenganisha wanawake na nani? Mfano, fanya yako wewe tenganisha wanawake na nani? Bwana mmoja naye pia akasema mimi napenda maulidi ya Mashia. Kwa nini napenda maulidi ya Mashia? Maulidi ya Mashia ana dufu. Ana wewe andaa yako kwa sio na dufu. Salamu maulidi tu, wewe andaa kwako, wewe kubaliana maulidi maana yake kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ikiwa hauridhishi na mifumo ya wapitiao, pengine kweli la samahallah pana makosa ndani yake, haukubaliani nayo, tengeneza wewe maulidi, sema maulidi haya sasa, na wala sio yale wafanya. Sasa hizo katika kwa turudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kumtukuza. Qur'ani inasema wa'azzaruhu wanasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, kisha tu hawamtukuzi Mtume Muhammad na kumnusuru. Wanana jingine. Jingine ni lipi? Yani nyinyi mkishamwamini Mtume Muhammad muende mkamtukuze. Mkishamtukuza Mtume Muhammad mumnusuru Mtume Muhammad kwa wale ambao wanataka kumfisha Mtume Muhammad. Kisha mkishafanya na hayo haikutosheni, kuna kipengele kingine, wattaba'u nura alladhi unzila ma'ahu, kisha na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja na Mtume Muhammad, yani wakafuata na Qur'an. Ampenda Mtume bwana, amemwamini Mtume, anamtukuza Mtume, anamnusuru Mtume na anaifuata Qur'an iliyoteremshwa na Mtume Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa ukishakuwa hivyo, mwenye kumtukuza ni mwenye kumnusuru, ni mwenye kuifuata Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika humul muflihun, hakika hao ndio wenye kufaulu. Kwa hiyo anayemtukuza Mtume Muhammad ndio mwenye kufaulu, mwenye kumnusuru Mtume Muhammad dhidi ya wale wenye kumfisha Mtume Muhammad, huyu amefaulu. Mwenye kuwafanya haya yote kisha na akafuata Qur'an, huyu ndo amefaulu. Lakini ukimwona mtu anasema mimi hufuata Qur'ani sana, lakini anamfisha Mtume. Mimi nafuata Qur'ani sana, lakini hana Mtume. Hiyo Qur'ani bila Mtume vienda vipi? Ikiwa tu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaondoka katika uhai wake, anajua katika zama zake ilikuwa yeye kisha na Qur'an. Ndio fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila man, ila Allahi wa man war rasul. Mkizozana katika jambo lipelekeni kwa Mwenyezi Mungu na nani? Na mtume wake. Maana yake lipelekeni katika Qur'ani au nani? Au mtume. Maana yake palipokuwa na mtume pana nini? Pana Qur'ani. Kwa hiyo sheria zetu ngapi? Mbili. Sheria zetu Qur'ani na nani? Na mtume. Uislamu wetu Qur'ani na nani? Na mtume. Hatuna vyenye kututia nguvu ni Qur'ani na nini? Na mtume. Kwa anaondoka Mtume Muhammad akasemaje? Inni tarikum fikum thaqalain, na mimi nimekuachieni vizito vingapi? Viwili. Sijakuachieni mayatima. Kama ambavyo mkiniona mimi Mtume Muhammad nilikuwa mkizito na mkiona Qur'ani mkizito, basi na mimi pia naondoka na kuachieni vizito viwili, sikuachieni kizito kimoja, kuachieni vizito viwili. Kizito cha kwanza akasema Qur'ani bwana Mtume. Kizito cha pili akasema wa itrati, nimekuachieni na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Kama ambavyo nyinyi mlikuwa mkichukua kwangu, basi kachukueni kwenye nyumba yangu. Kama ambavyo nyinyi Uislamu mlikuwa mchukua Qur'ani na kwangu mimi Mtume Muhammad nimekuachieni mchukue Uislamu katika Qur'ani na kwa katika kizazi changu. Chukueni hapo Qur'ani. Fa idha khalafatuhum qabilatun min al-arab, ikitokea tu kabila lolote katika Waarabu wakaenda kinyume na Mtume Muhammad, ikhtalafu, wataikhtilafiana kwa sababu hawachukui kwenye ile nyumba walioelekezwa. Wakiikhtilafiana sawabu hizba ibilisi, kwa kundi la shetani. Ikhtilafi yao wakapigana.
Kwa nini? Kwa sababu hawameshindwa kuchukua mzozo wao kama Qur'ani ilivyosema. Mzozo ilikuwa ni mtume, kisha ilikuwa Qur'ani na mtume, na sasa mtume akawachia mkizozana juu ya jambo, basi Qur'ani na kizazi changu. Kwa hiyo katika mambo ambayo ni ya muhimu ya kuyazungumza katika masiku haya ya mfungo sita, ilikuwa miongoni mwake ni hili neno maulid, na ni hivyo kama nilivyoeleza. Lakini inshallah katika darasa yangu inayofuata tutazungumza neno la pili ambalo ni bidaa, kwamba hili neno je, lafaa kweli kutumika kuwazuia wanaofanya maulidi wasiyafanye maulidi? Neno hili kwa neno tu kuwa ni neno bidaa, hili neno hili ni kweli neno sahihi lafaa kuwazuia watu kusoma maulidi, la wazuia watu kumtaja mtume, la wazuia watu kumtukuza mtume, la wazuia watu kumnusuru mtume, la wazuia watu kusherehekea kuzaliwa kwa bwana mtume na neema kubwa waliopewa. Hii nitakuja kutazama katika darasa yetu inayofuata.